Yupo kitandani kule anapambania uhai wake. Wanamshona mwanangu visu alivyomchoma mwanao. Si amemtumia mwanangu majambazi wakamuue. Mlifikia atakufa. Umekuja ukampa hiyo taarifa.
Mama Karina, Mama Karina, mama nisikilize basi Mama Karina, na mimi nipe nafasi niongee.
Basi nenda, nenda kaangalie, kamalizie kabisa huko nakomshona.
Mimi kwa kweli sina hata ninachokijua, nimekuja kumuona Karina.
Jui chochote. Mwanamke mbaya wewe Jamila. Au umekuja kuniandaa na kisaikolojia nilie wa pili, na nilie msiba wa pili, na ukutosheka kuona machozi yangu kwenye msiba wa kwanza. Kama mwanangu wa kwanza alinusurika kifo, na huyu atanusurika. Hafi Jamila, hafi mwanangu. Tizame. Eti sijui kitu. Mwanao kaongea, kakiri mbele yako, kasema amempoteza mke wake. Kampoteza vipi? Alijuaje kama anampoteza mkewe? Mwanao katunanga pale watu wazima, kwa sababu alikuwa anajua
Wewe mzee, sasa na wewe unataka kunitibu? Unaanza kumtetea huyo kiumbe aliyesababisha mwanao alale hapa. Unataka mwanao afe?
Mama Karina,
Unazidi kuwatetea wale. Unamtetea yule mtoto kwa nini? Mwanao amelala hapo, huoni athari aliyoifanya? Ulitaka ammalize kabisa amuue.
Mama Karina,
Nakwambia atalipa. Ikiwezekana nitasimama mwenyewe mahakamani, Majid. Atalipa.
mke wangu, taratibu. Suleiman Abubakari amemfanya mwanangu amelala kitanda ambacho wasitamani kukiona mtu amelala. Amemsababishia binti yangu maumivu, binti yangu wa pekee. Suleiman Abubakar, mke wangu, naahidi sitoruhusu,
Umeona faida yake sasa. Haya mambo yenu ya ugomvi ugomvi, kushindana shindana kwa kijinga, kumewahusisha na watoto. Unaona sasa alichokifanya.
sitamwacha Suleiman.
Hiyo kesi basi ipo. Nimeongea na babake na huyu, wamesema wamegaili, wamepangiwa sijui lini huko, kwa hiyo kesi yao wala hata haijasikilizwa.
Hata hivyo ningeenda ningemuona Salum na ningemuona Faridi vile vile. Matokeo yake ningelia na ningetolewa nje. Farida alijitoa maisha yake sana juu ya baba yake. Yaani aliweka maisha yake rehani.
Bileila, kuna jambo kuna jambo naomba nikufahamishe. Naomba unisamehe.
Aliniuma sana Faridi. Nilijua baba yake kamchukua naye. Aliniuma sana.
Yaani hata sielewi kwa nini matatizo haya ni kwa wanangu tu. Kumbe alikuwa katekwa huko mtoto wangu. Kateswa huko maskini ya Mungu. Afu ona huyu naye yupo kitandani kachomwa visu. Kweli jambia limepita kwa mwanangu hapo mgongoni. Unanitakia mema kweli kwa mwanangu? Hapo hapo alipo sielewi hata kama nyonga ipo. Sielewi kama uti wa mgongo uko salama. Na aliyefanya yote haya ukweni huko baba mkwe wake ndo kamlaza hapa mwanangu. Nini sasa?